Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Naam, naendelea kuthamini sana muda wako mtazamaji wa Lupogo TV. Asante kwa kutenga wasaa mzuri wa kutazama Lupogo TV. Lupogo TV, kumbuka tu kwamba kauli mbiu yetu sisi tunaelimisha na kuburudisha. Sasa leo tunataka au tunaangazia miaka miwili ya awamu ya sita chini ya mama yetu mahiri kabisa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunataka tuangazie miaka hii miwili mambo gani yamefanyika, lakini kuna ushauri upi unaweza kutolewa kwa ajili ya maboresho na marekebisho. Tukumbuke tu kwamba Mama Samia Suluhu Hassan alisimikwa na kuapishwa kama rais wa sita wa awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 19 mwezi wa tatu miaka miwili iliyopita baada ya aliyekuwa rais wa tano Mheshimiwa hayati Daktari John Pombe Magufuli. Pumzika kwa amani baba yetu. Ndo kama hivyo leo mama anatimiza miaka miwili, tunataka tuangazie katika maeneo mbalimbali. Sasa mimi siwezi kujinasibu kwamba ninajua maeneo yote na kufanya uchambuzi, la hasha. Nina wataalamu wangu mbalimbali kabisa ambao wamemakinikia maeneo mbalimbali ya kitaaluma, wana nyuga zao vizuri kabisa za kitaaluma. Kwa hiyo mimi nipo hapa kwa ajili ya kuwapa nafasi ili waweze kutudadavulia mustakabali mzima wa safari ya mama. Moja kwa moja tunaanza na Eliaika. Huyu ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu Mzumbe, kutoka katika taasisi ya taaluma za maendeleo. Huyu hapa.
Asante. Kwa majina naitwa Elihaika Joseph, ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu Mzumbe, Taasisi ya Taaluma za Maendeleo. Kwa kifupi ninaweza kuongelea mafanikio ya ndani ya miaka miwili ya Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naweza kusema tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa au ni mengi yanaonekana. Kwanza tukiangalia katika nyanja mbalimbali ambazo ni katika ngazi kuu, kuanzia baraza la mawaziri. Kwa miaka ya nyuma tulikuwa na takriban 20% ya nafasi za wanawake katika baraza la mawaziri, lakini kwa sasa tunaona imepanda hadi 45%. Na pia katika taasisi mbalimbali kwenye vitengo na idara tunaona nafasi ya wanawake imekuwa kubwa sana, ambazo nafasi hizo zinachukuliwa na wanawake kama wakuu wa idara, wakuu wa vitengo. Hivyo ikiwa ni katika kuleta usawa katika jamii na kuweza kuleta maendeleo kwa ujumla. Hivyo basi naweza kusema miaka miwili ya Mama Samia imekuwa na manufaa makubwa sana, na pia tumeona kwamba inaleta kujiamini kwa wanawake kwa sasa, kwa sababu wanawake wengi walikuwa hawajiamini, lakini mama anaposimama katika nafasi ya juu anatupa kama nguvu zaidi ya kuendelea sisi pia kujiamini. Ningependa kumpongeza Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada ambazo zilikuwa zikifanyika katika kuleta usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake. Na pia ningependa kuomba tuungane kwa pamoja na tumpe ushirikiano rais wetu katika kupambana na baadhi ya matukio ya ukatili wa kijinsia ambayo tumekuwa tukiona yakitokea katika mazingira yetu. Kwa mfano katika maeneo ya shule za msingi, za sekondari, hata na vyuo vikuu na taasisi mbalimbali. Kwa pamoja naamini tutakuwa tumejenga taifa lenye mafanikio makubwa na ambalo litaongeza chachu ya maendeleo.
Na baada ya kumsikiliza Bi mdada huyo kutoka Chuo Kikuu Mzumbe katika taasisi ya taaluma za maendeleo, ambapo amedadavua vizuri kabisa ni namna gani mama amewavusha wanawake masuala ya usawa wa kijinsia na kadhalika. Sasa twende kwenye masuala ya sayansi na teknolojia. Tunakutana na mtehama anaitwa Luno Dizo. Luno Dizo Mwinuka huyu kutoka kitengo cha TEHAMA Chuo Kikuu Mzumbe. Anasemaje, mama ametuvusha vipi katika sayansi na teknolojia?
Asante sana Lupogo. Mimi naitwa Lunodzo Mwinuka kutoka Chuo Kikuu Mzumbe na ninafundisha masuala ya kompyuta na teknolojia au wengine wanasema sayansi ya kompyuta. Tukiangazia mambo ambayo yamekwisha kutokea ndani ya miaka miwili ya Mama Samia, Rais Samia.
Hii inaturudisha nyuma kabisa kuanzia alipoingia na tukaona kabisa muundo mpya wa wizara. Ndipo hapa kama tunakumbuka vizuri, kwa watu wanaofanya ICT na watu wabunifu mbalimbali, tulipopata Wizara ya Habari pamoja na ICT au teknolojia ya habari, yani Wizara ya Habari pamoja na teknolojia ya habari. Lakini pia tayari kuna wizara ambazo zinabeba bunifu kwa maana ya sayansi na teknolojia. Kuliko hiyo wako wanaosimamia viwanda, kwa sababu hizi bunifu zetu tunategemea zitumike viwanda. Kwa hiyo hili jambo lilianza mapema kabisa. Kwa sababu ilipoingia unaona kabisa muundo wa wizara tayari zilishaanza kuakisi mabadiliko ambayo yanatakiwa kwenye teknolojia. Hili linatupeleka mbali zaidi kwenye kutazama utayari wa vyombo vya serikali. Tunaweza tukaona taasisi kama Tume ya ICT tayari wako na wanafanya vitu vingi. Lengo lao kubwa nadhani ni kuhuisha wataalamu wa ICT nao wawe wanatambulika kama wataalamu wa ICT kama zilivyo mahali pengine. Tunao watu wanatambulika kama auditors, ya Kiswahili chake fasaha sijakipata kwa haraka. Lakini pia tunao watu wanafahamika kama watu wa manunuzi, vile vile watu wa ICT. Hapakuwa na bodi ambayo inawarasimisha. Kwa hiyo pamekuwa na bodi ambayo tunaona inafanya mambo mengi. Siku mbili tatu zilizopita tumeona bodi kwa kushirikiana na CRDB wametangaza mashindano ya bunifu. Sasa hayo yote mwisho siku yanachagiza kwenye kuona watu namna ambavyo vijana watu wanaweza kushiriki kwenye harakati za ubunifu katika teknolojia. Hivyo hivyo kwenye taasisi za serikali tunaona kabisa Tume ya Sayansi na Teknolojia nayo imekuwa inafanya mambo mengi kwenye shughuli za ubunifu, tafiti za vyuo vikuu, wamekuwa wanafanya kazi moja kwa moja na vyuo vikuu kuhakikisha kwamba wale wenye chachu wa kufanya tafiti kwenye mambo ya sayansi na teknolojia wanapata pesa za kuwawezesha kufanya hayo. Kwa mbali zaidi tunakutana na wizara mbalimbali ambazo zinafanya hizi shughuli. Wizara ya viwanda tayari tunaona kabisa matumizi makubwa ya teknolojia yanaingia kwenye viwanda, lakini pia tayari kuna pesa zinatengwa kwa ajili ya tafiti za kuhuisha yale yanayofanyika viwandani. Tume ya Sayansi pia ukiachana na kutoa pesa, mafungu ya pesa kwa ajili ya watu kufanya tafiti, lakini kuna pesa zinatolewa kwa ajili ya mashindano madogo madogo kwa vijana kuweza kupata au kuwezesha biashara wanazozifanya. Tukienda kwa mbali zaidi, Tume ya ICT, COSTECH, sasa hivi tumeona tunao Posta. Na Posta wapo pia chini ya Wizara ya Habari pamoja na teknolojia ya habari. Posta ukiangalia nini wanatazamia kufanya, nafikiri inatuletea perspective mpya kabisa, mtazamo mpya kabisa wa namna ambavyo tunaweza tukawa tunawasiliana, namna ambavyo tunasafirisha bidhaa, namna ambavyo tunauza bidhaa. Sasa hivi Posta wanaingia, tunaweza kuwalinganisha na watu kama Express, AliExpress na Amazon. Posta, kupitia Posta, sijui kama wengi tunafahamu, vijana wengi hatufahamu hili, kupitia Posta unaweza ukauza bidhaa zako nje ya nchi. Yaani unakuwa na mini market ya kwako kwa sababu hizo platform zote ziko online. Lakini juzi tu tumeona uanzishaji wa anwani za makazi. Lengo lake ni kubwa, sio tu kutambua nani anaishi wapi, lakini baadaye tunahitaji kujua huduma zinakufikiaje nyumbani kwako ulipo. Mtaani tumeshazoea tayari tuna Google Map, lakini serikali tayari na map ya kwake ambayo inakuletea huduma za mtaani kabisa. Maduka ya mangi nyumbani kwako uliko yamekuwa mapped, kitu ambacho kinaweza kikawa kilikuwa kinakosekana kwenye Google Maps. Na tuna habari nzuri kwamba tunaona tayari Google Maps ashakuja kuomba partnership na serikali ya Tanzania kuona namna ambavyo wanaweza kufanya kazi pamoja. Kwa tunaweza kuona jitihada za wazi zinafanyika. Tukirudi kwa viongozi mmoja mmoja, pia mimi nitarudi kwa mawaziri kwa sababu ndio level ya juu kabisa ukiachana na Mama Samia, ninaamini chachu imetoka kwake. Tayari tumeona viongozi wameanza kutuengage kupitia platforms za kijamii. Huwa tunakuwa na mijadala kupitia Twitter, kupitia wapi, viongozi wako kutujibu maswali, kutupa mwongozo wapi tunatakiwa kwenda. Jambo la pili la kuzingatia, ninafikiri huwa tunasema tunatumia neno jumuishi. Huduma jumuishi. Tunahitaji kuona sasa hivi ukizungumzia sayansi na teknolojia tayari tunaona kabisa gender gap iko wazi. Tunashukuru jitihada za baadhi ya watu zimeshaanza kuonekana. Tumeona The Launchpad juzi wamefanya kongamano la wanawake katika teknolojia hii. Hii ni nzuri. Na tumeona baadhi ya wanawake walishaanza kuonekana kwenye bunifu mbalimbali. Kuwawezesha hawa pia ni moja kati ya chachu kuchagiza haya tunayoyafanya, kwa sababu sasa hivi Na kama nitakuwa nimesikiliza vizuri waziri alikuwa anazungumza juzi katika kongamano la wanawake, idadi ya wanawake katika sayansi na teknolojia pamoja na ubunifu bado iko chini, lakini ukirudi tena kwenye takwimu za jumla za taifa wanawake wako wengi kuliko wanaume, lakini idadi ya watu wanaoshiriki katika sayansi na teknolojia bado. Kwa hiyo hapa pia nafikiri tuna kazi ya kufanya. Uzuri ni kwamba wako wadau ambao tayari wamekwishaanza kufanya kazi, tunaweza tukashirikiana nao kuhakikisha kwamba tunafikia lengo.
Asante sana Luno Dizo kwa kudadavua vema kabisa, umegusa mambo ya msingi kabisa kabisa, na mimi sitaki niongeze chochote kwa sababu naogopa nitaharibu. Tuhamie sasa kwenye swala la elimu. Elimu tunajua kabisa ni msingi, mzizi wa mambo yote. Kwenye elimu mama amefanya nini? Na hapa tunakutana na mchambuzi mwandamizi wa Lupogo TV Simon Lupogo. Yeye anatupitisha vizuri sana, lakini pia atagusia kidogo swala zima la diplomasia na siasa nchini Tanzania, lakini ni kwa namna gani pia Tanzania inajinasibisha na siasa au diplomasia za kimataifa. Simon huyu hapa.
Naitwa Mwalimu Simon Lupogo, mimi ni mkuu wa shule ya sekondari Kerezange inayopatikana halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia mimi ni mwakilishi wa TAHOSA. TAHOSA ni umoja wa wakuu wa shule za sekondari Tanzania, na mimi ni mwakilishi wa ngazi ya taifa kanda ya Dar es Salaam. Katika kuadhimisha miaka miwili ya utawala au ya uongozi wa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwanza nianze kwa kumpongeza kwa kazi nzito anayoifanya, lakini pia kazi yenye matunda bora kabisa ambayo imeiendeleza baada ya kifo cha Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye alifariki miaka miwili iliyopita. Mungu amweke rohoni, amweke mahali pema peponi, amen. Kwenye swala la elimu, mimi kama mdau wa elimu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan serikali yake imefanya pakubwa sana, imefanya vizuri sana. Kwa mfano kwenye swala la ujenzi wa madarasa, vyumba vya madarasa hivi sasa ndani ya miaka miwili Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia serikali yake ameweza kuhakikisha ujenzi wa vyumba 23,000 vya madarasa kwa shule za sekondari nchi nzima, ikiwa ni ongezeko kubwa sana la ujenzi wa vyumba vya madarasa ndani ya muda mfupi sana tangu tupate uhuru. Na kwa upande pia wa maslahi ya walimu, kwa takriban miaka 6 walimu walikuwa hawajapanda madaraja. Kwa hiyo alivyoingia tu madarakani Mheshimiwa Rais aliamuru kwamba sasa walimu wapande madaraja, na hiyo imekuwa ni motisha kubwa ambapo walimu sasa wamejisikia vizuri na wanaendelea kuchapa kazi kuhakikisha kwamba matokeo ya elimu yanakwenda vizuri zaidi na zaidi. Tukienda kwenye elimu ya juu, tunaona wanafunzi kwa muda mrefu walikuwa wanalipwa shilingi 8,500, lakini kwa hivi sasa Mheshimiwa Rais pia ametoa ongezeko la bomu la mama shilingi 1,500 imeongezeka. Kwa hivi sasa wanafunzi wa vyuo vikuu sasa nchi nzima wanapata shilingi 10,000 kwa siku. Lakini pia kwenye bodi ya mikopo pia kumekuwa na misamaha ya retention pamoja na mambo mengine ambayo yameboreshwa kuhakikisha kwamba mikopo inatolewa kwa kiwango kikubwa. Ukiangalia trend ya mikopo kipindi kabla ya mama na baada ya mama, ongezeko la wanafunzi wengi kunufaika na mikopo ya elimu ya juu imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana, na katika nchi yetu ni jambo la kujivunia. Naamini kabisa mambo mengi makubwa yanaenda kufanywa, na kwa hivi sasa tunavyoongea 2023 mama amehakikisha wanafunzi milioni 1 ya sekondari wamedailiwa kwa wakati mmoja bila kuwa na second selection. Kwa hiyo big up sana kwa serikali ya mama ya awamu ya sita, kazi inaendelea na kweli naona kazi inasonga mbele, na naamini kabisa ndani ya kipindi kilichobakia mambo makubwa yanakwenda kufanyika katika sekta ya elimu. Kwa upande wa siasa na diplomasia za kimataifa tumeona ni kama Tanzania imefunguka zaidi kipindi cha mama. Tunaona safari za mama kwenda nje zinazaa matunda ambapo tunapata wageni, lakini pia ukiangalia diplomasia ya kimataifa lazima uzungumze habari ya utalii, kwa sababu ile filamu ile ya mama ambayo inajulikana kama Royal Tour imehakikisha Tanzania inafunguka na watu wengi wamejua Tanzania, na kutokana na hali hiyo Watanzania wengi sasa wamekuwa ni wapokeaji wa wageni kutoka nchi mbalimbali. Lakini hao wageni wanapokuja hawaji hivi hivi, wanakuja na pesa, wanaingiza kwenye mzunguko wetu wa kiuchumi. Kwa hiyo watu wanapata ajira, lakini pia Foreign currency reserve inakuwa ni kubwa kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliwahi kugusia siku kadhaa zilizopita kwamba foreign currency yetu ni kubwa kiasi kwamba tunaweza tukawa na reserve ya miezi minne zaidi ukilinganisha na nchi majirani ambao wakati mwingine wanakuja kwetu kutuomba tuwadhamini ili waweze kuaminika katika mifuko ya kimataifa. Kwa ujumla siasa ya Tanzania inaimarika zaidi kama ambavyo unajua sasa hivi mama ameweka utengamano katika siasa zetu, siasa za vyama vya upinzani ambazo zilikuwa zinaonekana kama ni kuchukiana. Mama anaonyesha kwamba Watanzania ndio hao wenye vyama vya upinzani na ndio wenye chama tawala, wote ni Watanzania, na kazi yetu sisi sasa hivi ni kushindana kwa hoja, sio kushindana kwa vijembe ambavyo havitaisaidia nchi, kwa sababu sisi kama Watanzania tumejenga nchi moja, tunajenga nyumba moja, hakuna haja ya kugombania vito.
Mwisho tunaungana na mchambuzi wetu wa uchumi, yeye atajitambulisha mwenyewe. Tunaungana kwa njia ya kimtandao kidogo. Tumsikilize mchumi wetu huyu hapa.
Naitwa Vincent Stanislaus, ni mchumi na mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Tanzania. Kuiongelea miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza ukizingatia kwamba alipokea uongozi baada ya kuondokewa kwa Rais Pombe Joseph Magufuli ambaye alifariki. Kwa hiyo aliipokea nchi katika masikitiko hayo, na kiufupi ni kwamba amejitahidi sana katika kuimarisha masuala mazima ya uchumi na biashara, hasa kwenye mlengo wa biashara. Unaona kwamba alijitahidi sana kwanza kabisa kuwafanya wafanyabiashara wafanye biashara zao kwa uhuru kabisa, na tumeshuhudia katika bajeti mbalimbali kodi zikiendelea kupunguzwa na kufanya uchumi uwe huru na rahisi kwa ajili ya watu kufanya shughuli zao za kiuchumi. Lakini unaangalia hasa kupitia kwenye kauli yake ya kazi iendelee, kwamba ile miradi yote ambayo ilikuwa inatekelezwa, utekelezaji wake unaendelea. Na labda kitu cha msingi sana ambacho unaweza ukakiangalia ni kuangalia ni kwa namna gani ameweza kukabiliana na changamoto za kiuchumi, hasa ule uchumi mpana. Tumeshuhudia siku za karibuni hapa baada ya vita ya Russia na Ukraine kwamba kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa mafuta, lakini pia kumekuwa na ongezeko la bei za vyakula, nafaka na bidhaa mbalimbali. Lakini umeona kwamba amechukua jukumu la makusudi la kuweka ruzuku katika mafuta ya bilioni 100 kila mwezi mpaka hapa ambako bei zitakuwa zimestahimilika. Hiyo ni hatua kubwa sana kwamba unajali uchumi usiumbe sana. Kwa hiyo unaweka ruzuku ili uweze kustabilize au uweze kufanya uchumi uendelee kuwa stahimilivu na uendelee kufanya kazi vizuri. Lakini angalia pia hata katika masuala mazima ya kilimo, kupitia bajeti ya mwaka jana tumeona kwamba kuna jitihada mbalimbali zinafanyika hasa kwenye kuweka ruzuku za mbolea. Sasa hivi wakulima wanapata mbolea kwa bei nafuu kwa lengo la kuenda kulima ili waweze kulima kwa gharama nafuu na kuzalisha kwa wingi na hatimaye kupunguza zile gharama za uzalishaji na bei kuweza kupungua sokoni. Hata ukiangalia katika uchumi mpana ni kwamba ukilinganisha na nchi nyingine za Afrika Mashariki ni kwamba mfumuko wa bei kwa nchi yetu japo kwa baadhi ya bidhaa umekuwa uko juu, lakini kwa ujumla wake au on average ni kwamba mfumuko wa bei upo katika tarakimu ambazo zinakubalika. Mfumuko wa bei kwa mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2023 umekuwa ni asilimia 4.9 ukilinganisha na baadhi ya nchi kama Uganda umeenda mpaka asilimia 9 point huko Kenya unaenda mpaka asilimia 10. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba katika kuulinda ule uchumi mpana Mheshimiwa Rais amejitahidi sana.
Naam, ninafahamu kabisa mtazamaji wa Lupogo TV umeweza kusikia mwenyewe kwa mifano halisi wataalamu mbalimbali jinsi walivyochambua miaka miwili ya mama yetu, na mimi hapa sitaki kuongeza chochote, sitaki kupunguza chochote. Yaliyosemwa yamesemwa na wataalamu wenyewe mbalimbali ambao wamemakinikia katika maeneo yao ya kitaaluma. Kazi ni sisi kuungana na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunaomba wale wasaidizi wake waweze kumpa ushirikiano mzuri ili Tanzania iweze kupaa juu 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 zaidi. Mimi mtangazaji wako yule yule wa siku zote naitwa Daktari Isa Lupogo. Nathamini sana muda wako Lupogo TV, mtazamaji wa Lupogo TV. Asante sana, tuonane wakati ujao.